Naomba unisikize kwa makini kwenye hayo mambo. Sitajadili. Sitajadili na mtu, sitamwomba msamaha mtu, kwa sababu hayupo wa kumwomba msamaha kwenye jambo hilo. Ni nini kimetufikisha hapa? Kama unavyojua, poingia tu ile Machi 15, 2020, hofu ikaingia Tanzania yote. Hofu iliingia wakati ule dada yangu, rafiki yangu Dr. Ummy Mwalimu alikuwa waziri wa afya, akafanya kazi pamoja na Waziri Majaliwa, waziri mkuu, kwa nguvu zote. Hofu ikaingia nchi nzima. Wakati ule sisi Kanisa la Ufufuo na Uzima tulishajulishwa mapema. Yaani kabla haijaja tulishajua miaka 15 zamani, na nilishafundisha hapa tayari. Kwa hiyo sisi hatukuwa na barakoa hapa, hatukuwa na chochote, tulikuwa tumejaa hivi hivi kama unavyotuona. Hakuna mtoto aliyeugua wala hakuna asisimizi aliyefariki hapa. Hakuna mende wa hapa alifariki. Na tulikuwa tumeshona hivi hivi katikati ya kama unavyoona hivi hivi. Hakuna aliyeugua, hakuna aliyefariki. Na mimi nilikuwa nawekea watu mikono wenye mafua wanapona. Na kwa taarifa yako, wale wagonjwa waliotoroka Ilala walikuja hapa, nikawaombea mimi wakapona, wakaenda zao nyumbani. Kwa hiyo mimi huwezi kunishawishi. Kama unajaribu kunishawishi mimi unapoteza muda wako. Fanya shughuli zingine za kujenga taifa la Tanzania. Kwa hiyo palipokuwa na hofu pale tukaanza maombi ya kufunga na kuomba. Nitaongea vitu ambavyo nisingeviongea, lakini nitaviongea kwa sababu tumefika kwenye hali ya hatari. Tukaanza maombi ya kufunga na kuomba. Tukapiga funga na kuomba siku zaidi ya 21. Tulipofika siku ilikuwa tumefunga siku 7. Tulipofika siku ya Jumatano, Mheshimiwa Rais Magufuli akanipigia simu. Akaniambia, "Askofu, nimeona kanisani kwako mnaomba kabisa kuikimbiza hii corona." Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi sikuwa mbunge wakati ule, nilikuwa mhubiri wa Injili, na hiyo kitu nataka kuimaintain. Ndio maana hata kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilisema katikati ya wabunge wote kwamba hii swala ya kuchanja watu ni mawenge, hii ni ya mwendo kasi. Nilisema hivyo. Kwa mimi sibadiliki na sibadiliki. Kaniambia, naomba mnaomba kwa ajili ya nani? Una hakika haya mambo ni ya kweli? Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, haya mambo ni ya kweli. Mungu anaishi. Ah, kweli Mungu anaishi. Akasema basi tutaendelea kuomba pamoja na mimi nitaitangazia taifa. Ilikuwa ile siku ya Jumatano, kweli akalitangazia taifa na yeye. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi nchi nzima ikafunga. Kwa sababu tulikuwa tunafunga sisi watu hatuelewi. Aliposema rais wote wakafunga. Moto wa kumuomba Mungu kaanza. Uoga ukaondoka. Tukaacha mabarakoa, tukaacha mambo ya ajabu ajabu, tukaingia kwenye uchumi wa kati, katikati ya corona. Nchi ikaingia uchumi wa kati. Haya mambo nisingeyazungumza, najua kwa nini nayazungumza. Nayazungumza ili mtu ajue kwamba sijaanza kushauri kuhusiana na leo. Sababu kuna wengine watasema kaanza leo ambao hawanijui. Tukaanza. Tulipoanza pale moto ukawaka, sasa uoga ukatoka. Watu wakaendelea na shughuli. Katikati hapo tukaingia kwenye kampeni za urais. Tukafanya mikutano ya kampeni kila mahali. Bahati nzuri mimi niliamua kampeni ya kushikana mkono kwa mkono na watu. Nilishikana mkono na watu 300,000 na sehemu, mkono kwa mkono, katikati ya inayoitwa corona. Mikutano ikaanza. Wanasiasa wakafanya mikutano mingi, tumekusanyika, hatukuwa na barakoa na ipo. Hatukuwa na chochote na ipo. Hofu ikitoka tatizo linaondoka. Hofu ikirudi tatizo linarudi. Ukitaka watu wafe wengi, rudisha hofu. Anayerudisha hofu lengo lake ni watu wafe wengi, kwa sababu nguvu ya kifo iko kwenye hofu. Ukiondoa hofu hamna shida. Kwa nini hamtaki kupiga makofi? Sawa sawa. Anaongea mtumishi wa Mungu bila kuogopa mtu yeyote wakati wowote na kwa sababu yeyote. Kwa hiyo tukaendelea kwenye kampeni mpaka uchaguzi ukaisha. Katikati ya wakati tunaendelea na uchaguzi, Kenya wako kwenye lockdown, Uganda wako kwenye lockdown, South Africa kwenye, dunia yote walikuwa kwenye lockdown isipokuwa Tanzania na Sweden.
Tulikuwa tunapianga, tunaimba tu, tunafanya kila kitu. Korona mnayoisema ilikuwa wapi wakati ule? Wakati Kenya jirani lockdown kwa ajili ya Tanzania haipo. Wakati Uganda kwenye lockdown, Tanzania haipo. Wakati Burundi kwenye lockdown, Tanzania haipo. South Africa ilikuwa wapi? Liko tatizo mahali linataka kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, ambayo hakuna mtu wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli wa Mungu. Kuna mtu mwingine wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli ya Mungu. Na kwa nini watu wanaogopa kuongea? Naogopa kuuliwa. Wanasema wanaogopa nini? Kufa. Mimi sifi. Sifi. Nataka ujue, unaniangalia, sifi. Ile silaha utakayoiandaa, ama ni risasi, ama ni nondo, ama ni sumu, ama ni ujambazi, ama ni utekaji, ama ni skendo, ama ni chochote, ile silaha utakayoiandaa ya kuniua, kabla haijaniua ulishakufa wewe. Ulishakufa wewe. Kwa sababu jiulize, Tanzania kuna majasiri wangapi wa kusema haya? Mjasiri mmoja kwa neema ya Mungu ambaye ni hazina ya nchi. Sasa ukamuue yule, inapitisha sheria. Hebu sema napitisha sheria. Sema upanga wowote utakaokuja kinyume utamuua kwanza aliyeubeba. Silaha yoyote itammaliza kwanza aliyeibeba, kwa jina la Yesu. Na watu wote watajua, na watu wote watamuona. Tumemaliza biashara. Tanzania haipo. Wakati Uganda kwenye lockdown, Tanzania haipo. Wakati Burundi kwenye lockdown, Tanzania haipo. South Africa ilikuwa wapi? Liko tatizo mahali linataka kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, ambayo hakuna mtu wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli wa Mungu. Kuna mtu mwingine wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli ya Mungu. Na kwa nini watu wanaogopa kuongea? Naogopa kuuliwa. Wanasema wanaogopa nini? Kufa. Mimi sifi. Sifi. Nataka ujue, unaniangalia, sifi. Ile silaha utakayoiandaa.